Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni mwendo wa kujibizana tu,
Ni jembe juu ya vijembe, ni jembe juu ya jembe.
au ndo maana album ya Harmonize inajiita High School,
Ikiwa na maana
yani mle ndani atawapa elimu ya, yani atawapa mafunzo ya elimu ya juu.
Okay. Huenda
Ndio maana hapa mwenyewe kwenye wimbo ambao anadai kwamba leo usiku anaenda kuachia amapiano mbili, amapiano mbili, na wimbo wa kwanza unaitwa I'm Your Teacher,
Okay. Mbili. I'm a teacher.
mimi ni mwalimu wako.
Mwalimu wako. Harmonize bana, unajua mimi nakuwaga nakumbuka ni mtu ambaye kidogo nimebarikiwa kuwa na kumbukumbu sana. Huwa nashukuru sana uzee haujaninyemelea. Harmonize kipindi yupo na Kajala walienda Arusha. Narudi kwanza nyuma, kipindi hapo na mahusiano na Kajala walienda Arusha, waliporudi walitoka kwenye kipindi cha Leo Tena.
Sawa. Sawa.
Na baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanaulizwa akasema kwamba mimi nimewapa nafasi, sitaki tena kutoa wimbo wowote mpaka naachia albamu yangu.
Sawa.
Na sitaki kufanya sivyo, nawachia vijana wangu, nawachia kina Country Wiz, nawachia Chidi, Kiri, Ibra, Angela, lakini mimi sasa hivi sitaki nitoe muziki, napumzika mpaka albamu yangu itakapokuja kutoa.
Sawa.
Kwa sababu sitaki kutoa. Lakini ukiangalia toka amesema hiyo kauli mpaka sasa hivi kashatoa nyimbo almost kama 3-4. Umeona, lakini tena bado anaongeza kwamba leo tena anataka kutoa tena ngoma mbili. Kwa hiyo unaona anapingana na maneno yake. Si yeye anakuwa anaendeshwa na nani la watu, kwa sababu inaonekana kama vile kuna ushindani fulani. Wanamuona Diamond alionyesha vionjo vya nyimbo kama mbili ambazo anataka kutoa. Kuna mapiano ambao pia akawashirikisha wale washikaji ambao kafanya nao kwenye hiyo, isipokuwa tu mmoja ndo hayupo, yule nani yule mkubwa wao yule nani yule kwenye yule ambaye amemshika vocalist yule. Si ni focus, si focus.
Vocalist huyo.
Huyo hayupo kwenye ile ngoma yake ambayo ya mapiano mpya Diamond. Ila wale wengine wawili wapo. Alafu Harmonize naye naona naye pia anataka kutoa ngoma mbili.
Ama piano mbili.
Kwa hiyo unaona sasa kama kuna ushindani fulani hivi nini, yani of course ndio muziki tunapotaka, lakini
Kuna kionjo hapa cha wimbo wa Harmonize huu hapo mpya ambao anaenda kuachia leo.
yep.
Kwanza sikiliza hapa.
Nachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki
Hapo ana maana namponda mwamba.
Anamponda mwamba, anamponda Diamond kwamba nachojua mtaani kuna dhiki, na ndio maana kuna dhiki ya hela, kuna hela mtaani. Ndio maana halingishii hela mtaani wala kile anachokimiliki.
Sishitishi hela. Hela. Diamond anapoenda kuweka mapesa benki.
Anavyoonyesha Rolls Royce, anatembea mtaani kule.
Kwa manake Diamond hajawahi na ni Harmonize hajawahi kuonesha anaenda kuweka pesa benki.
Yeah, sijawahi kumuona by the way, of course, sijawahi kumuona kabisa anapeleka pesa benki, si anaonyesha kwamba na mabegi au Alikiba anapeleka, wana pesa lakini ni kwamba hawaonyeshi.
Kimya kimya. Tuendelee kusikiliza hapa Harmonize.
mafumbo andika kwa dera, watu wanataka muziki mara 10. Mwanangu wa Cinderella yapendagi makiki
Vipi hiyo?
Anakuambia kwamba mafumbo andika kwenye dera, watu wanataka mziki. Umeona? Kwa hiyo mara 10 mwanangu wa Cinderella hapendagi kiki.
Mara 10.
Mwanangu wa Cinderella ni Alikiba. Yo, Kiba. Kwa hiyo unaona kwa maana yake unaona watu watakuja waseme kwamba anatafuta kujivuta kwa Alikiba.
Number you.
Anaanza kumwimba Alikiba, afadhali mwanangu wa Cinderella yeye apendagi makiki. Lakini pia watu wakina Harmonize maisha yako unaoishi na Diamond tofauti labda ni kwamba kuonyeshana mapesa pesa ile kupeleka benki wapi wapi. Diamond yuko anahesabu madola nini zile, ndo utofauti ulionao.
Lakini Harmonize mwenyewe anapenda kiki.
Maisha na sana, yani ni maisha mle mle Diamond na Harmonize hamna utofauti. Isipokuwa tu labda ni pesa. Yeye anakuambia kwamba yeye halingishi pesa wala vitu anavyovimiliki, lakini huenda anavyo vingi anavyovimiliki. Ndio maana kipindi kile tuonyesha ile ilikuwa ni HQ, ilikuwa ni HK, ilikuwa ni Harmonize and Kajala Village. Hii kipindi kutembea na mapikipiki kule nini, huenda kule ni kwake, lakini hataki kutuonyesha onyesha mani nini hapa ni kwangu, katulia.
HK Village.
Kwa hiyo naye hataki kuwa vitu vyake sana vitangaza kwa watu visionekane.
Tuendelee kumsikiliza Harmonize.
muziki na uweza kuimba na kucheza, unavyonipendeza, majirani wameanza kunigeza. Teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde, teacher, teacher
Harmonize huyo anasema I'm your teacher.
Anakwambia teacher, afu nakwambia kwamba huu muziki nauweza, naweza kuimba na kucheza mpaka majirani wananigeza. Kwa maanake wakina Mondi wanaweza kumuiga anavyofanya ama piano. Unajua ndio maana nakwambia yeye ni teacher wa mapiano. Nakwambia teacher, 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 ke, teacher, ke.
Anasema officially my name is a teacher.
Mara si wifi, mara majina mengi. Tembo, Simba, ni nani? Tembo, Konde Boy, Mjeshi, Free Wifi, sasa hivi ni teacher official. Jamani Harmonize, sisi tunakujua tu ni Harmonizer.
Anasema tonight, anasema anaenda kuachia mapiano mbili. Kwenye usiku mmoja anaenda kuachia mapiano mbili. Anasema ni mwendo wa club pamoja na mtaani. Mtaani mruke.
Kuwachangamsha club na mitaani watu enjoy.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa anasema kwamba huyo jamaa unayaweza sana haya maduda ise. Huyu mwingine anasema kwamba exactly. Huyu mwingine anasema kwamba yani nyimbo hata ikiwa kawaida, hao wanafiki waliokuzunguka wanatingisha vichwa tu. Kwamba
Wanakubali yeah. Lakini
hata kama nyimbo ikiwa kawaida, wanafiki unakuta
kama kali mwanangu, unajua
maisha.
lakini kama kweli mimi unajua mimi anakuwa real, ni mtu ambaye tuko tu unakuwa real, unajua kama kitu ni kibaya, mimi kama wewe hapa hapana.
Yaani katika
Unajua hii issue inaenda kwa watu. Hii issue afu wewe ni msanii wetu, tunakukubali. Mimi nipo chini yako. Leo hii umetoa kitu kibaya, tunaonekana sisi ambao tunakuzunguka, tuna msanii wetu hajui kuimba. Mwanangu hapo umezingua. Weka hiki na hiki. Lazima mwambie mtu kweli. Kama ni kale kwambie mwanangu umeua. Mwanangu huyu umeua, sio kila kitu. Hey, kuna vitu vingine lazima kidogo uwe una reason.
Na wakikushangilia sana unawagundua.
Hapa kweli kuna kitu hapa. Unajua kuna wale wanafiki, mtu anakushangilia baka kisha mwanangu jamaa kashaishiwa mwanangu. Unajua mwanangu ngoma ni mbaya. Mwanangu yani jamaa hela basi tu mwanangu.
Ila wakikutana wewe
Fresh, boss wangu piga ngoma leo teacher. Lakini kumbe wakishatoka pale wanaweza kusema kwamba mwanangu jamaa sikaishiwa, Mungu anaandika ngoma gani sasa mwanangu? Eti mwanangu. Ayo mwanangu tu ni basi kwa sababu tu anatulipa mwanangu. Sisi tukaushe tu mwanangu, lakini ngoma mwanangu miaka 100 haijawahi kumfikia Nasibu. Haki ya nani? Ndio hao wanakuwa wanafiki hivyo. Unaona? Kwa hiyo bora tu mtu ukawa real kabisa kumwambia kwamba jamaa hii ngoma ni nzuri, hii umezingua, akawa anajua na sio unamnafikia.
Miaka mia haijawahi kufikia nasibu. Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na ni mgeni katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.